Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wa mfululizo wetu wa makala za tiba, leo tutazungumzia faida ya bizari katika mwili wa binadamu. Inawezekana kabisa katika maisha yako hujawahi kula mboga iliyowekwa kiungo kinachoitwa bizari. Kama umewahi, inawezekana pia hujawahi kujua faida zake nyingi katika mwili. Bizari ama turmeric kama inavyofahamika kwa Kiingereza ni kiungo cha mboga jamii ya mimea inayochimbwa kama mizizi, mfano wa tangawizi, lakini tangawizi yenyewe ina rangi ya njano na hujulikana pia kama manjano kutokamana na rangi yake. Kiungo hiki kinatumika sana katika bara la Asia na hasa India na China. Kutokana na umuhimu wake katika afya, vyakula vingi hupikwa kwa kuchanganya na kiungo hichi ambacho sasa kimeenea dunia nzima. Hakika bizari ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Bizari hutumika na watu wengi kama kiungo cha mboga cha kuongeza ladha katika mchuzi na pengine kuweka rangi, lakini kiukweli kuna faida nyingi unazozipata unapotumia kiungo hiki mara kwa mara katika mapishi yako. Imeelezwa kuwa bizari ina virutubisho vyenye uwezo wa kuimarisha kinga ya mwili mara 8 zaidi ya vitamini C na vitamini E. Bizari ina uwezo wa kushusha kiwango cha lehemu, yani cholesterol, na kuzuia mtu kuzeeka kabla ya wakati. Aidha, bizari huimarisha sehemu ya magoti, hivyo kuepuka matatizo ya miguu kuuma. Bizari pia hung'arisha ngozi na kuifanya kuwa yenye afya na huimarisha mfumo wa usagaji wa chakula, yani digestion. Swala la muhimu katika bizari ni kuzingatia ubora wa bizari yenyewe. Katika ulimwengu wa maendeleo ya sayansi na teknolojia tulionao leo hii, bizari hutengenezwa viwandani na kuhifadhiwa kwa usafirishaji sehemu mbalimbali duniani na kwa ajili ya matumizi ya muda mrefu. Katika hali kama hii, si ajabu kukuta bizari iliyotengenezwa na kemikali nyingine za kuhifadhi chakula. Bizari ya aina hiyo tayari inakosa faida tulizozieleza hapo awali. Hivyo ni swala la muhimu sana kuangalia ubora wa bizari unayoitumia na mahali inapotoka. Katika nchi zetu Mungu ametujalia ardhi yenye rutuba ambayo kiungo kama hiki kinalimwa na kinapatikana kwa wingi na kwa uhalisia wake. Katika swala la kujali ubora, pendelea zaidi kununua bizari kutoka sokoni ambayo imetengenezwa katika mazingira safi na salama na bila kuchanganywa na vitu au kemikali nyingine. Iwapo pia utatumia bizari ambayo imekwisha hifadhiwa, ni vyema ukasoma vizuri maelezo yake kuona kama haina kemikali au vikorombozo vingine addictive, ili kuweza kujua uhalisia wa bizari yako. Ni ukweli ulio wazi kuwa ukitumia bizari iliyo bora utapata faida nyingi kiafya. Hivyo hakikisha katika upikaji wako wa kitoweo cha nyama kama vile nyama ya kuku, samaki, nyama ya ng'ombe, unaweka bizari. Upikaji mzuri ni ule wa kuweka kiungo hicho mwisho baada ya mboga yako kuchemka na kuiva vizuri, kwani haitakiwi bizari kama tulivyoona katika kitunguu swaumu kuchemka sana kwa muda mrefu, kwani kuchemka sana kwa muda mrefu kunapunguza ubora wa bizari na manufaa yake. Kwa jumla, tutataja hapa baadhi ya faida ambazo mtu atazipata iwapo atafanya bizari kuwa ni sehemu ya kiungo katika mlo wake wa kila siku. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Masange TV, iwapo utatumia bizari kama kiungo chako cha mboga yako, Moja katika faida utakazopata ni kuimarisha kinga yako ya mwili. Pia utaimarisha afya ya macho na utaimarisha sehemu ya viungo vya mwili wako kama tulivyoona katika upande wa magoti. Utaimarisha utendaji kazi wa ini na kuondoa uwezekano wa kuwa na maradhi ya ini. Utaimarisha chembe hai za mwili. Pia utaimarisha mfumo wa usagaji wa chakula na hivyo utaepukana na maradhi mengi, kwani maradhi mengi asili yake ni tumboni. Utaimarisha mfumo wa damu katika mwili. Pia utashusha kiwango cha cholesterol katika mwili wako. Utaimarisha mfumo wako wa uzalishaji wa mbegu za uzazi na utaimarisha kiwango chako cha sukari, hivyo utaweza kuepuka maradhi ya sukari. Hakika faida za bizari ni nyingi. Kwa leo tutosheke na faida hizo. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu ya Masange TV kwa faida mbalimbali za kitabibu na kuweza kufuatilia makala za historia na mambo mbalimbali katika dini. Masange TV, elimu kwa umma.